Lakini mimi siamini na nimegoma kuamini kwamba wananchi eti wao hawataki kuchangia bima. Hapana, wananchi wala hata hawajui hizo bima, hawajazielewa. Wala msikatae. Mimi hapa wananiambia kila siku, mama, tumekusikia tu naongea habari za bima, mbona sisi hatujui vizuri? Nasema he, hivi huku nyinyi mliko hamna kamati ya kituo chochote? Hivi nyinyi huko hamna WDC? WDC ni kikao kile cha baraza la maendeleo la kata, ambapo mheshimiwa diwani ambaye anatokea kwenye lile jimbo lenye ile kata, ambaye ni wewe, ndio ajenda yake. Kwa sababu pale sasa ndipo anapoita kikao chake, anawaita wataalamu wote, na kama anajua ajenda sasa ya huduma za jamii kwa upande wa afya ni mambo ya bima, anatakiwa pale ndio amsimamishe yule mkuu wa kituo kilichopo kwenye ile kata, amhoji maswali: wewe hapa una kaya ngapi? Nina kaya fulani. Niambie kaya ambazo zimejiunga hapa. Amwambie kaya zilizojiunga ni asilimia hii tu, 0.00. Alafu atoke mguu kwa mguu na mheshimiwa diwani na huyo mtaalamu wa kwetu na ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii, mbele tembea nyumba kwa nyumba, wakajue kwa nini wananchi wajiungi na bima. Kwani kwenye mabaraza ya maendeleo ya kata wanakuwaga wao wametumiaje vikao vyao vya kila siku kupima zile takwimu na kujua ni kaya ngapi zimejiunga, ngapi hazijajiunga, ili waweke mkakati kwamba sisi kwa wingi wetu na wajumbe wetu hizi kaya tugawane, kila mjumbe hapa achukue kaya 50 50, aende akazihamasishe na achukue namba zao za simu azifahamu. Mbona simu ziko mpaka vijijini, mimi wananitumia message hapa, watu wako kule vijijini. Kuna kitu tunatakiwa tufanye, mheshimiwa diwani. Ni aibu sana kuwa na Dar es Salaam, kuwa na Temeke ambayo sasa CHF iliyotika eti 1.1% na watu milioni 2 wanalala hapa. Wala tusifikiri kwamba hawataki, hawaelewi. Ukitaka kujua hawaelewi, rudi pale kwenye baraza la kata uende ukaangalie mara ngapi katika mwaka 2020 kuanzia Januari mpaka Disemba mmediscuss hiyo ajenda. Mara ngapi mtaalamu wetu ameitwa hapo kuja kupresent hiyo ajenda. Ni changamoto. Lakini ukitoka hapo kwenye baraza la kata tuna mkutano wa kule kwenye halmashauri zingine, kuna kijiji, kuna vijiji. Huku kuna mitaa. Hivi kwenye mitaa, hivi hiyo ni ajenda? Kama kwenye mitaa hiyo ni sio ajenda, hasa inakuwa ni ajenda ya nani sasa? Inaanzia TAMISEMI inakwenda Wizara ya Afya kwa waziri? Hapana, lazima tujue huko chini inashukaje hiyo ajenda, wananchi wafahamu, wajue. Mimi hapa tu kipindi hiki kifupi nimewaungisha wananchi kama 20 hivi. Hii ni shida. Lakini ukitoka pale kwenye mitaa na ukatoka pale kwenye kata, unatakiwa kuna zile kamati za vituo zinaitwa Health Facility Governing Committee, na nyinyi hapa mnayo na bodi zake. Hivi hiyo ni ajenda? Kwa hiyo hii ajenda hii ya changamoto za afya ambazo wewe hukuzisema sana hapa, lakini wananchi wamezisema na mimi nitazisemea, inatokana na jinsi gani sisi wataalam na mifumo yetu yote kuanzia chini tumejiandaa kuwapelekea hizi habari njema, wabadilike wao wenyewe bila hata shuruti.